Lakini Mafia Boxing, kikubwa ambacho mimi nataka nizungumze leo ni kwamba kuamua kujitoa, kwanza kuwapa ajira vijana wa Kitanzania ambao wako hapa na wengine wengi ambao wapo mtaani. Tumeona mkurugenzi amezungumza jambo la kwamba wapo wapiganaji mabondia ambao wako ndani ya Mafia Boxing, lakini platform hii inaenda kwa vijana wengine ambao wako nje ya Mafia Boxing. Kwa maana hii ni opportunity kwa kila bondia ndani na nje kuitumia platform hii kujitangaza, kuitumia nafasi hii kama ajira, lakini kutumia nafasi hii fursa kujiondoa katika hali ya kiuchumi ya kutoka chini na kwenda juu. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka nikiseme na nipongeze kwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maana Mafia Boxing imeanzishwa na imeweza kuimplement vitu vingi katika ngumi, lakini tusingekuwa na sapoti nzuri kutoka kwa rais wetu na serikali yake, maana yake mchezo huu hapa leo usingefika au usingeonekana kwa ukubwa ambao sasa hivi unao. Tumshukuru sana na tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuwa bondia namba moja. Umeelewa bwana, hii ni hamasa kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa, na nadhani ili neno au jina la knockout ya mama, tunaenda kwenye season ya tatu, season 3, ambayo isingekuwa Mheshimiwa Rais kutoa hamasa hapa tusingefika. Kwa hiyo niseme kwanza nipongeze Mafia Boxing, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote na wadau mbalimbali ambao wanasapoti mchezo huu wa ngumi na wanaisapoti hii knockout.